Kwamba mwaka 2021 mwezi wa 7 tarehe 8 usiku, mwenyekiti wa kijiji cha Minyinga akiwa ambatana na wananchi usiku wa saa 8 aliingilia miji yetu na kutibia mali. Ng'ombe walipigwa 41. Walipatikana ng'ombe 23 ndio waliorudi kesho yake. Ng'ombe 14 mpaka leo hajapatikana. Mbuzi waliibiwa mbuzi 4, kondoo 2, sola ziliibiwa 6 na pamoja na beti zake, pamoja na mambo mengine mengi ambayo yalifanyika usiku huo. Nyumba ziliharibiwa.
Nani wale waliofanya hivyo wameweza kupatikana?
Wanaweza kupatikana na mwenyekiti ndio alikuwa anaongoza tukio hilo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Mheshimiwa DC.
Mkuu wa wilaya swala hili analifahamu na nimeweza kwenda kwake kama mara nyingi. Lakini kuna siku moja mkuu wa wilaya nilipoongea naye kwenye simu alinijibu tofauti, nikashindwa, nikakosa hata nguvu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mnalifahamu hili jambo, mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, nilikuwa nasikiliza kero nyingine nilito pale pembeni na wasaidizi wako, kwa nilikuwa siyasikia hiki kidogo.
Hebu kaa pembeni basi na huyo ndugu akuelezee vizuri.
Sawa mkuu.
Huu mgogoro umefika hatua gani?
Sawa mkuu.
Kwa sababu alishakuja kwako. Tunataka hawa watu ambao walishiriki au walioshiriki.
Ndio. Sawa mkuu.
Nilisema na siku niko Itigi, hatutaki watu wachukue sheria mikononi.
Sawa sawa.
Sasa inavyoonekana na mwenyekiti alikuwepo, ng'ombe hao wamepotea, hawa ng'ombe warudishwe.
Napokea maelekezo mkuu.
Hawa ng'ombe warudishwe na hao mbuzi warudishwe.
Sawa sawa.
Zipitie vizuri hizo gharama amesema hapo ndugu yangu hapo, alafu tuchukue hatua inayostahili.
Sawa.
Haya, tuna huyo ndugu yake ni huyo ni jambo gani?
La mkaa mwenyekiti.
Nilitaja lile la mkaa. Sasa hili la mkaa nimelisoma hapa. Nimesoma hilo jambo lako la mkaa.
Sawa.
Nitakuomba tukishamaliza hizi shughuli Jumatatu au Jumanne, nenda uende kwa mkuu wa mkoa.
Sawa.
Tunataka tulimalize kiutawala tu.
Nashukuru. Kwa hiyo nisiliseme hata kidogo mheshimiwa.
Nimeshaliona ulivyoandika, tunataka tulimalize kiutawala tu.
Nashukuru. Jumatatu.
Ili tutalimaliza kiutawala kwa sababu ni la siku nyingi, 2019 ni siku nyingi kidogo.
Na siku nyingi. Mpaka nimeumwa na bleed mara 4, figo imekufa na sina hela kujitibu.
Ndio maana nasema tu ngoja tutalimaliza kiutawala tu. Tumekubaliana hivyo. Na ukizingatia umevaa na jezi nzuri namna hiyo.
Mwananchi na leo wako kazini leo.
Haya, tuna mambo mengine hapa sasa. Fungu la mwisho ni yanayohusu ardhi. Niwaombe mridhie. Haya masuala yanayohusu ardhi yanahitaji tujiridhishe na pande zote mbili, kwa sababu hatuwezi kuamulia kwa kusikiliza upande mmoja. Kwa taratibu za kisheria ni lazima tusikilize pande zote mbili. Kwa hiyo mimi nitasoma hapa, mtaonana na wenzetu wa ardhi hapa pembeni ili wapate taarifa kwa ukamili, na wale ambapo watahitajika pande mbili tutarudisha waitishwe pande zote mbili, wasikilizwe pande zote mbili ili haki iweze kutendeka. Nimeona hapa kuna mgogoro wa ardhi kati ya kijiji cha Uliampiri na inaitwa Mwale Mwase. Kijiji cha pili ni Mwase Mwale. Mwale. Hii kijiji jirani kinaitwaje? Ni Mwase. Mwau. Mgogoro wa ardhi ili amelileta Juma Shabani Gwau. Mgogoro wa ardhi kati ya kijiji cha Uliampiti na Mwau Uliampiti. Wawekezaji walipewa maeneo na kijiji. Wanakijiji wa Mwau Wameshindwa, wamechukuliwa maeneo yao ya malisho yao. Hebu yuko wapi mtu anayetokea aidha Mwau ama Uliampiti, yuko wapi? Hawa hebu tuambie sasa. Ni wakati kabla hujaeleza, ni wasome hawa ambao wana hii migogoro ya watu wawili. Mashamba eka 10 yalichukuliwa na mwekezaji ambaye ni katika kijiji cha Mpetu. Kwa hiyo hii na wenyewe tutamkabidhi DC ili aite pande zote mbili, asikilize pande zote mbili. Mgogoro wa ardhi dhidi ya Fanueli, hii na yenyewe inahusisha watu wawili. Ili haki itendeke ni nzuri tukawasikiliza wote wawili. Tunakusudia kusimamia kwa vitendo ya mambo ya haki. Shamba limegawanwa na halmashauri ya kijiji eka 3.5. Huyu tutamuita tumsikilize huyu Abubakari Rajabu Samwi, yeye asogee kwenye maiki. Amenyang'anywa. Aya, asante sana mamangu, asante sana, nakushukuru. Amenyang'anywa huyu Jumanne Mtiti Mkunde, amenyang'anywa shamba lenye ukubwa ekari 1. Mahakama ilishatoa, aliyemnyang'anya shamba ameshtaki. Hebu naye atatuambia hili liko ngazi ya mahakama, atakuja atuambie. Jumanne Mtiti naye asogee kwenye maiki. Amenyang'anywa maeneo na Bwana Wilfred. Hili linahusisha watu wawili, tunaomba mridhie waitwe wote ili tuamue kwa haki. Tutamkabidhi mkuu wa wilaya. Mgogoro wa ardhi kati yake na Ramadhani Juma, huyu ni Mbiaji Guliku, na yeye kwa sababu ni mgogoro wa watu wawili aridhie. Tutawatuma watu wetu wa ardhi wawasikilize wote wawili ili kuweza na wapate na vielelezo ili kuweza kujua mwenye haki ni upi. Omar Huseni analalamika eneo lake lenye mgogoro. Hii na yenyewe kwa sababu ni pande mbili, tutaomba aridhie, ataitwa ili pande zote mbili zisikilizwe. Idris Ramadhan kiwanja chake ni maeneo ya viwanda block 900. Hii ni ya manispaa, tutaenda tuisikilizie kule manispaa. Maeneo ya taasisi Jumanne Kirajabu na yenyewe ana mzozo na taasisi, itabidi sikilizwe pande zote mbili. Anamlalamikia jirani yake Amina Ara Amasi Shabani Mdumo kuhusu eneo lake. Kwa sababu ni watu wawili, hii tutawatuma wenzetu wa ardhi wawaitishe wote wawili. Fatuma Nondo eneo lake lina kesi na Jumanne Rajabu na yenyewe ni kesi ya watu wawili. Huyu alibariki Ramadhan kurudishiwa eneo lake na kijiji. Hebu huyu atasogea tumsikilize tuone kijiji ilikuwaje. Fatuma Nondo na Juma Rajabu wana jambo lao la shamba na wenyewe kwa sababu ni watu wawili. Kwa hiyo hawa niliowasoma soma na hawa walioandika masuala ya ardhi, ni waombe waridhie, wapite huku waonane na watu wetu wa ardhi ili wapangiwe muda, waende na vielelezo. Kila mmoja DC pamoja na watu wa ardhi watawaitisha, wawaitishe wahusika wote ili wawasikilize kila mtu na vielelezo vyake, ili tuweze kuamua tukiwa na taarifa kamili, ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo hawa niliowaita, na inawezekana jina lako likawa limepitwa, ila kama umeandika kuhusu ardhi, tusogee hapa pembeni ili jambo hilo liweze kufanyiwa kazi hiyo. Basi tuwasikilize hawa ambao niliona jambo lao linahusisha ofisi za umma, halmashauri, serikali ya kijiji, taasisi. Hebu tuwasikilize, mtuambie.
Nishukuru kwa nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Juma Gwau, mwenyekiti wa kijiji cha Uliampiti. Mimi naitwa Juma Gwau, mwenyekiti wa kijiji cha Uliampiti.
Mgogoro ambao upo Ulyampiti kwamba halmashauri ya kijiji cha Ulyampiti waliridhia kuwapa wawekezaji maeneo ili waweze kulima zao la korosho, lakini baada ya kufanya shughuli zao wawekezaji waliingia ndugu zetu wa kijiji cha Mwau na kuanza kuharibu mashamba ya wawekezaji. Waling'oa miti, wakawa wanachunga yale maeneo. Basi mwisho wawekezaji wakawa wanalalamika. Lakini migogoro hii anaoiendesha kinara wa migogoro hii ni bwana mmoja anaitwa Josephati Bulali, na anatumia cheo alichokuwa nacho. Nasikia anafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani Dodoma, makao makuu. Ndiye anayewatumia wananchi wa Mwau na Mahambe kuleta vurugu Ulyampiti.
Eneo ni la nani?
Eneo la kijiji cha Ulyampiti. Na Ulyampiti walikubaliana wakawapa wawekezaji waweze kulima mazao ya biashara ya korosho. Kwa ni eneo letu halali ambalo kijiji na kijiji hatuna mgogoro zaidi. Lakini mara nyingi tulifikishwa kwa mkuu wa wilaya.
Ni mtu binafsi. Sasa kwa sababu
Ndio wanaozalisha. Tulifikishwa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alijaribu kutuita, lakini baada ya kutuita maelekezo ambayo aliyatoa mkuu wa wilaya hayakutekelezwa na viongozi wa Mwau. Manake migogoro inaendelea mpaka leo.
Haya.
Kwa hii ni kero ambacho kijiji leo hakina mapato wala nini. Wakazusha maswala ya mipaka. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi iliwatuma maafisa wa ardhi wakajiridhisha kwenye mipaka, lakini mara nyingi watu wa Mwau hawaishii kwenye mipaka tu, wanazidi kwenda kupeleka ng'ombe na kuchunga maeneo ya Ulyampiti na kuharibu maeneo hayo. Kwa hiyo imekuwa ni kero kwetu kiasi kwamba imefika mpaka mauaji yanatokea kwa ajili ya migogoro hii. Kwa hiyo tunaomba kusaidiwa kijiji chetu, mipaka iwe salama na wawekezaji waweze kuendelea na shughuli zao kujipatia vipato na kijiji kipate angalau asilimia ya kuendesha kijiji chetu.
Haya, asante. Hebu msaidizi wa wiki ijayo mkuu wa wilaya atakuja hapo hapo kwenye eneo hilo. Atakuja kwenye eneo hilo na mheshimiwa diwani wakaribisha na viongozi wa kijiji cha jirani ili waje wapokee maelekezo ili jambo liishe, hii fujo isiendelee tena.